My name is Edwin Kuria, the Deputy County Commissioner, Isiolo Sub-County. We are here today to launch the Joint Operational Command Center and Early Warning Emergency Response number for members of the public to be able to get reports to the police service for prompt action. I want to read out the number right now, which is 0800 722 180. I want to repeat again, 0800 722 180. Hii namba haina malipo. Mwananchi yoyote anaweza itumia kupigia kutoka namba yake ya mkono ama ile namba ya nyumbani pia, ile line ya nyumbani, and inakuja direct kwa ofisi ya county commander, na tukijaribu hata sahi kupiga moja, mtaweza kupata ujumbe inafika kwa police, county police headquarters. Kutakuwa na masomesho kulingana na maneno ya radio na pia kwa baraza ambayo tutaelimisha wananchi zaidi kuhusu hii namba, ndio waweze kufikisha maneno ya usalama na kupata usaidizi haraka iwezekanavyo kutoka polisi. Hii ni jinsi moja serikali kuu inatumia ya kupigana na maneno ya uharibifu wa usalama kutoka kwa maeneo zetu mbalimbali, na hii ndio njia mbalimbali ambayo serikali imeanza kutumia ndio tuweze kufikia. Ningependa mmoja wetu ajaribu kutupigia hiyo namba ya simu to confirm inafanya kazi. Bwana County Police Commander.
00 722 180. Na nitaweka volume.
Headquarters, this is Kisibuko speaking. How may I be of service?
Yes, good afternoon. This is County Police Commander Isiolo. How is Isiolo now?
I'm very fine, sir.
Very fine, sir.
Isiolo is calm, sunny, nothing to report.
Isiolo is calm, sunny, nothing to report.
Everything is calm and collected.
Everything is calm and collected. Thank you, sir.
Thank you, sir.
That is okay. I just wanted to confirm in case of anything, that number is 24/7. You are welcome. Over.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Have a lovely day ahead.
Thank you very much, Bwana County Police Commander. And kwa hayo machache, I would like to officially launch the number. Asanteni sana.
My name is Wabogo Paul, the County Police Commander Isiolo. The number that we have just tested is the number that we are supposed to be using. That is a toll-free number where all criminal cases that members of public within Isiolo want to report, that number will be free. It will be taken by our officers 24/7. And I urge all the members of public, just report all the criminal cases that are within our areas, and we shall react to them immediately. We should use that number at any hour of the day, any hour of the night, and I expect a lot of assistance from our police officers.
Programs Officer at Regional Pastoralist Peace Link. Today we've supported our National Police Service with a toll-free number that will enhance early warning, early response, and strengthen the early warning, early response mechanisms in the county. Isiolo has been facing challenges, myriad of challenges, including banditry, issues to do with radicalization, issues to do with petty crimes within the townships areas. So this toll-free number will help the common mwananchi to address security challenges in a timely manner and to ensure that there's confidentiality in the reporting mechanisms. So we expect the people of Isiolo to make constant communications in case there's threat, in case there is any security incident that's happening within the localities around. We expect them to make use of this number and to report cases to our security actors. Thank you.
Na mimi najua hii itaboresha utendakazi kuhakikisha kwamba hata data collection itakuwa rahisi, kwa sababu habari zote zitakuwa zinafikia hapa. Vile vile itatusaidia kwa kuhakikisha kwamba hakuna duplication ama hakuna mtu mwingine anakimbia kuokoa jambo ambalo mwingine anakimbia.
Na itaboresha pia kuhakikisha kwamba wananchi hali yao ya usalama imeshughulikiwa vipasavyo kwa njia ambayo ni mwafaka kabisa, na naona kwamba protection ya wananchi itakuwa mzuri vizuri, kwa sababu hakuna mtu atadai kwamba hana airtime ya kuongea kwa polisi, na vile vile kuhakikisha kwamba kila wakati kuna mtu ako tayari, na naona hii itatusaidia, na tukiomba vile vile hata mheshimiwa wa eneo hili Samal, ambaye najua amefanya kazi nzuri ya maendeleo katika mbunge, eneo lake la ubunge, atusaidie pia, kwa sababu tunajua security pia iko katika hiyo ufadhili, hiyo funding ya MP, atusaidie kuweka hua eneo letu hili. Tunajua manyumba yetu mingi hapa ni ya kikoloni. Nachukua fursa hii pia kumuomba kwa heshima na taadhima atusaidie kuweka budget kidogo ambayo tutaweka hua kwa eneo letu hili na kuweka sehemu za kama restrooms, ili wale watu wengi ambao watakuwa wanakaa eneo hili wakae mahali wanaostahiki. Nimedigress kidogo.
Kwa majina ni Fardosa Ibrahim Mohamed. Leo tuko hapa ku launch the IWA toll number. Ni free and tume launch hii number juu ya cases of FGM and GBV in our communities. So please, for wanawake, if you have any issues, feel free to call any our numbers. You'll be assisted. Thank you.